Sponsors na washiriki kuweza kucoordinate effectively and efficiently hili tukio na kuweza la Swahili Talent Swimming Competition. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya wizara kwa kweli anawapongeza sana. Hichi kitu kina thamani kubwa sana katika maendeleo ya michezo, kina thamani kubwa sana katika maendeleo ya taifa. Tunapozungumzia sports development na sports for development of other sectors, kwa sababu sports, michezo ni cross cutting sector, ni sekta ambayo inahusisha sekta nyingi. Kwa hiyo sports development, vijana wetu tunaamini kabisa hawa vijana ambao unawaona hapa ndio tulikuwa tunaangalia Olympic Paris kule 2024. Kwa vijana tunawaona hapa kwa program kama hizi, tunaamini baada ya miaka 8 9 consecutively vijana hawa sisi tutakuwa na Olympic medals kutokana na vitu kama hivi. Kwa kweli ni kitu ambacho wizara inapongeza, na ndio sababu Mheshimiwa Naibu Waziri amesisitiza tuendelee kushirikiana na milango iko wazi ya wizara. Mtu asifikirie kwamba kila project, any kind of project, kwamba wizara sasa hivi unsolicited proposal, let a proposal, not only association kwa maana ya swimming association, lakini hata wadau kupitia chama cha swimming pool, wasilisheni proposal BMT yoyote ile ya maendeleo kama hizi, youth program kama hizi. Kwa kweli ni kitu ambacho tunapongeza sana, na milango ya wizara iko wazi, milango ya serikali iko wazi kwa ajili ya kuwa na mashindano kama haya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba haya ni mashindano ya hii ni first version. Kwa hiyo tunaamini kutakuwa na mwendelezo mkubwa sana wa mashindano haya na engagement ya shule. Naamini miaka inavyokwenda patakuwa hapatoshi. Asante sana, niwatakie mashindano mema, na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma, nitamke mashindano haya rasmi yamefunguliwa na kutambuliwa rasmi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.
Swahili Talent Swimming Competition ni mashindano yanayohusisha
And then jumping to the next event, which is event number 79. Boys 9 to 10, 100 meter butterfly.
mashule tofauti tofauti, yale ambayo yanauelewa na wameshapata baadhi ya training kuhusu kuogelea, na kuna wale ambao walikuwa hawana uelewa wa kuogelea, waliweza kuangalia.
The first place goes to none other than himself, Warren Biko from Brother Shores.
Lakini pia tunashukuru kwa sababu tumeweza kupata wanaoogelea wengi.
Heading to the next event, that was event number 8, girls 13 to 14, 100 meter butterfly.
Pia tulipata na UDSM pia, ambayo
The second place goes to Ashia Kilei from Brother Shores.
katika hao waogeleaji wa UDSM sijawahi kuwaona sehemu yoyote kwenye competition zingine, ambayo pia
And the first place goes to Mariam Ipilinga from Aga Khan.
imeongeza chachu kwenye mashindano. La pili, tunashukuru masponsa kwa sababu bila wao tusingeweza kufanya hili ambalo linaonekana kwa sasa.
Jumping to the next event, which is event number 75.
Na la tatu, tunashukuru chama cha kuogelea kwa kuweza kutulead, kutuongoza mpaka tumefika hapa na tumeweza kuonekana kwamba sio kwamba tumeanza kufanya mwanzo, tunaonekana kama tumeshawahi kufanya.
Jumping to the next event, which was event number 83, which was men 15 and over, 100 meter butterfly.
Lingine natamani kusema lengo kuu la hii Swahili Swimming Competition ambayo ni School Swimming Competition.
The third place goes to Akufie Tuja from UDSM. The second place goes to Arafat Edward from UDSM.
Huu ni msimu wa kwanza. Tutahusisha mashule mengi mwaka wa pili ambao tutautangaza, lakini pia lengo la hii ni kujumuisha shule, na pia lengo lingine ni kufungua academy ambayo pia inawapa nafasi shule za msingi na sekondari hizi za serikali ambazo wao katika UMITASHUMTA UMISETA hamna huo mchezo wa kuogelea.
And the first place goes to none other than himself, Herbert Ipilinga from Aga Khan. So by this time now, the representative from SAS Logistics will come here to provide the medal for the winners of the next events, for event number 84,
Sio kwa hali hiyo tunapenda kuwapa nafasi na kuomba wazazi kupitia Swahili Talent Swimming Academy ambayo imefunguliwa leo rasmi na Swahili Talent Swimming Competition.
SAS Logistics. And now, jumping to the next event, which was event number 84, women 200 meter breaststroke.
The second place goes to Arabella Mija from Durban Shores.
Itakuja mashuleni na tutaanza kutangaza hayo mashule ambayo tutaenda kuyafikia.
And the first place goes to Mariam Ipilinga from Aga Khan.
So tulikuwa tunaomba pia tuweze kupata kuungwa mkono na wazazi. Tunajua wazazi wengi hawaamini na wako negative kidogo kwa ajili ya michezo, lakini kwenye huu mchezo utaweza kumuongezea mtoto vitu vingi, kwa sababu hatoweza kulipa chochote, yeye atahitaji ni muda, na pia hatoweza kulipia vifaa vya michezo kwa sababu sisi ndio tutahusika navyo.
Going to the next event, which was event number 85, men 200 meter breaststroke. The third place goes to Zach Okim from St. Constantine. The second place goes to Isaac Mukani from St.
Na sio hilo tu, tutaweza kuipushi zaidi kama vilabu vingine vinavyoweza kupitisha watoto kwenda nao kwenda nje ya nchi kupata scholarship, na huku pia tuna lengo hilo la watoto hao waweze kupata scholarship kupitia michezo.
Constantine. And the first place goes to Bernard Ipilinga from Aga Khan.